Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini Mungu ni mwema kila wakati na huu ni wakati wako. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mkurugenzi wa Divine TV na kwa ajili yako wewe ambao unanitazama wakati huu, kwa sababu tunapokuletea neno la Mungu ni kwa ajili ya kukuinua wewe kutoka mahali ambapo umekwama. Tunakuinua wewe kutoka mahali ambapo unahitaji msaada wa kiungu. Tumekuja nyumbani mwako kwa ajili ya kukupa habari njema za wokovu. Nimshukuru Mungu kwa sababu ya kila jambo na kila wakati. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wakati wa mvua. Hii ni neema ya kipekee sana na ya tofauti kwetu wote. Tuna kila sababu za kuzidi kumuinua Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha niombe alafu niingie katika somo. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neema hii ajabu ambayo umetuachilia watoto wako kwa ajili ya kusikia kipindi kingine tena ambacho huu ni wakati wako. Ninakuamini Mungu kwa sababu utakwenda kuzungumza na kila mmoja ambaye anaangalia wakati huu na kutusikiliza kwa makini katika jina la Yesu. Baraka zako zikashuke, uwepo wako ukashuke, neema yako ikashuke katikati yetu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa, uongee na sisi katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumza neno zuri sana ambalo kila mmoja atasema hakika nimebarikiwa, na litakwenda kukuinua kwa kiwango kikubwa sana, kwa wewe ambaye umekata tamaa na kujiona kwamba wewe si kitu tena, kwa wewe ambao unajihesabia haki, sasa Mungu atakwenda kubadilisha historia yako. Kwa wewe ambao unasema mimi si kitu, kwa nini mimi? Tutakwenda kuondoa hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu neno hili litakwenda kukugusa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu jina linaitwa Tambua kuwa wewe ni nani. Unajua, ukijitambua unaweza ukaishi vile wewe unataka kuwa. Usipojitambua utaishi kama wengine, utakuwa una kopi na kupesti. Lakini ukijitambua maisha yako yatabadilika. Na tunapokuja mbele zako leo, kwa wewe ambao unanitazama wakati huu, unaweza ukaalika watu wawili watatu, waambie mchungaji yuko kwenye kipindi, na ukipenda zaidi unaweza ukachukua hata daftari, ukachukua kalamu yako ukaandika, kwa sababu kipindi cha lisali moja ni kipindi kirefu sana ambacho tunaweza kukuhudumia kiroho na kimwili na ukabarikiwa kabisa. Basi tutakwenda kumwangalia Mungu kupitia maandiko yake matakatifu kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini vile vile kabla sijaendelea zaidi, nikutajie namba zangu za simu ni 0715033033. Ukipiga utanipata. Vile vile napatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube napatikana kwa Meggy Valentine, unaweza kubonyeza pale, hebu subscribe pale na ucomment kwa ajili ya kupata kila mara nikiingiza vipindi vitakuwa vinakuelekeza kwamba nimeingia hewani. Kwa hiyo Mungu atakubariki kwa ajili ya hiyo, na tuendelee katika somo letu la Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge awalete Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa alipokaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akapaza sauti akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona huyu mtu ambaye alikuwa akiitwa Sauli alikuwa ni kijana ambaye alitesa sana watu wa Mungu, na hapo alikuwa na barua ambazo zilikuwa zinamruhusu kabisa akipita njiani akikuta watu wa Mungu awafunge na awatese. Lakini Mungu wetu, kumbe chochote tunachokifanya, chochote tunachokiwaza, lolote ambalo ulilonalo hata moyoni mwako, Mungu anaona na anasikia. Kwa nini nazungumza habari hizi? Yamkini kuna jambo ambalo wewe unalitafakari na kuona kwamba uko peke yako. Hauko peke yako, ni Mungu pia alikuwepo wakati unafikiria hayo. Huyu Sauli alikuwa anawaza vibaya sana kwa ajili ya kutesa watu wa Mungu, na alipokuwa akielekea Dameski na wafuasi wake njiani, mara ghafla akashangaa kitu cha tofauti kilitokea ambacho kilimshangaza hata yeye. Biblia inasema ghafla kuna mwanga ulitoka mbinguni ukampiga ukamwangusha chini. Alipoanguka kule chini, huyu Sauli, kumbuka, alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, ana mabavu, na kihistoria tukisoma kibibilia, mtu alikuwa akiitwa Sauli alikuwa ni jitu kubwa ambalo lilikuwa lina nguvu, lilikuwa lina uwezo, lilikuwa haliwezi kutishiwa na mtu aina yoyote, ambao leo tunaweza tukasema mabondia. Kwa hiyo Sauli ilikuwa ni mtu ambaye anasimama kwa niaba hiyo. Kwa hiyo huyu Sauli alikuwa na jeuri, ndio maana hata mfalme akumnyima ile waraka, akatoka akiwa njiani, Mungu akakutana naye. Ghafla nguvu ya Mungu, mwanga ukamwangusha chini. Hata yeye pamoja na nguvu zake alishangaa, akajua kabisa hii nguvu iliyoniangusha chini sio nguvu ya kawaida, na hakuna kitu chochote kilichosimama na kuniangusha, ila mwanga tu umeniangusha. Akaona huyu ni mtu wa hatari, ndio maana akasema, u nani wewe Bwana? Mtu aliyekuwa jeuri, mtu aliyekuwa giant, mtu ambaye alikuwa ana mamlaka mfukoni ya kwenda kufanya chochote anachotaka na hakuna mtu akumweza, lakini kuna nguvu iliyomwangusha mpaka ikafikia hatua akasema, u nani wewe Bwana? Haleluya! Natamani hiyo nguvu ikufikia hapo ulipo kitandani, hata kama umelala uwezi, hata kama una ugonjwa ambayo umeambiwa ni ugonjwa wa kufa tu, unajihesabia siku. Leo Bwana akutane na wewe kama alivyokutana na Sauli katika jina la Yesu. Sauli akasema, u nani wewe Bwana? Ndipo pale Yesu akajibu kwa sauti yake akasema, ni mimi Yesu unaye niudhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya kusema hivyo akasema, Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi? Kumbe tunapomuudhi Kristo, Yesu anaona na anasikia, na mara nyingi anatuonya kwa njia zingine. Unaweza ukaona kama ni ndugu yako tu anakukanya, anasema hii tabia unaofanya sio nzuri. Mungu sasa hivi ashuke, anatumia watu ambao ndio sisi tunapokuletea habari hizi. Yamkini mjomba wako akasema acha hicho unachokifanya ni tabia mbaya, mara ukashangaa umezunguka wewe ndio unakutana na watu wana HIV, mtu ana sukari, mtu ana pressure, mtu ana kansa. Kumbe ni zile roho ambazo ulikuwa ukionywa lakini hausikii. Ninao stori ya dada mmoja ambaye alikuwa jeuri sana kwenye familia yao, walikuwa wawili tu, yeye na kaka yake. Lakini ilifika wakati yule dada alianza tabia ya kujiuza. Mama yake aliumia sana kwa sababu ni mtoto pekee aliyekuwa anampenda sana zaidi hata ya kaka yake, kwa sababu wazazi pia wana upendeleo. Hicho ni kitu kingine. Haleluya! Yule mtoto ambaye anaonyesha unyenyekevu na nini, wazazi wanakuwa karibu naye. Lakini sasa wazazi wanaumia sana pale wanapoona watoto wao wamekuwa na tabia ambazo hazimpendezi Mungu. Yule mama aliumia sana mpaka ikafika wakati yule mtoto, kwa sababu mtu mwenye tabia hizi za kupenda uzinzi mara nyingi anakuaga kichwani kwake kama amefyatuka. Kwa hiyo unaweza ukamgombeza na akakujibu vyovyote tu, akakwambia achana na mimi bwana, mi naenda na maisha yangu, kila mmoja afuate maisha yake.
Mtoto yule alimwambia mama yake, nimeshavuka miaka 18, kwa hiyo achana na mimi kabisa, usinifuatilie. Yule mama akazidi kuumia, mme wake wanaumia ndani kwa ndani, wanaona aibu. Mtoto anaondoka, anarudi asubuhi, anabadilisha, anatoka tena, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Mwisho akamwambia mtoto wetu, sasa utajua mwenyewe, Mungu atakufundisha au dunia itakufundisha. Kumbe lile ni neno. Mara nyingi wazazi, jamani, ambao mnanitazama wakati huu, kumbuka neno ni mjumbe mwaminifu. Kila unachokituma unakiagiza kutimiza kile ambacho umekiagiza. Ni kama vile ninavyosemaga, mtu unaweza ukamuita princess njoo, ni neno. Yule amesikia kwamba umemuita atakuja. Na hivyo hivyo unavyomwambia mtoto wako au yoyote, kile kitu kibaya kinakuwa kinaumbika kwa sababu umekituma, umekiagiza. Yule mtoto siku moja wakati anaenda na amepakiwa kwenye bodaboda, kitu cha ajabu kilitokea. Wakati yule bodaboda anavuka barabara, lori kubwa lilikuja nyuma yake likampiga yule wa pikipiki, akaruka kule na pikipiki yake, wakawa wazima hawajaumia popote. Lakini yule mtoto alilala pale chini, tairi likampitia mguu, ule mguu mmoja nyang'a nyang'a matairi yote. Sasa yule mtoto pale chini analia mama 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 mama, maana ana Mungu tena kwa sababu ya tabia. Ninaleta tu hizi habari ili uelewe kwamba ninachozungumza ni nini. Mungu anaweza akatumia njia nyingi kumkanya mtu, lakini asiposikia, Mungu anatumia tena njia nyingine kali zaidi. Usiposikia hapo, ndo roho ya mauti inapoingia kwa mtu. Kwa hiyo yule mtoto ule mguu ukawa nyang'anyang'a, mama yake akapigiwa simu, ndo akaja mbio, kwa sababu ni ndo mtoto na ni damu ile ya mtoto, wakamkimbiza hospitali. Kufika hospitali, yule mtoto alikatwa mguu mmoja. Kwa hiyo yule mtoto akawa kilema tangu hapo, na alianza kutubu, akaanza kumwambia mama, nisameheni, niliwakosea, yamkini haya yote amenipata kwa sababu hiyo, yamkini ingelikuwa sio nyinyi ningewasikiliza, haya yote asingenipata. Akaanza tena kuzungumza maneno ambayo hata wazazi wake waliingiwa tena huruma. Mama, msiniache, msinitenge, japo nimekuwa kilema, naomba tu muwe karibu na mimi, mnisaidie tena, nitabadilika. Unaona fundisho ambalo Mungu alifanya kwa yule binti, na kila siku alikuwa akilia kwa mama yake na kuomba radhi, mpaka mama yake na baba yake wakamwambia, tumeshakusamehe kabisa, we ni mtoto wetu, hatutakuacha, tutakuwa pamoja na wewe. Akauguzwa kidonda, kidonda kikapona, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kumfundisha yule mtoto ajue kwamba lazima tutii, tusikilize wazazi wanachotuelekeza. Na wewe mtoto unaonisikiliza wakati huu, angalia sana hicho unachokifanya na wazazi wako wanachokuonya. Yamkini hii habari imekuja kwa ajili yako wewe mtoto ulioko nyumbani, ili ubadilike tabia yako na ufuate maelekezo ya wazazi wako. Wazazi wako hawakukufundisha hayo, wamekufundisha jinsi ya kumjua Mungu na kufata maelekezo ambao wanakuelekeza na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli akaanguka chini, akagundua kabisa hii nguvu si nguvu ya kawaida, huyu ni mtu wa tofauti, ana nguvu kuliko mimi. Akaanza kulia, akasema, u nani wewe Bwana? Ndipo pale Yesu akajidhihirisha kwa sauti. Biblia inasema akasema, ni mimi Yesu unayeniudhi wewe. Haleluya! Akamwambia sasa, inuka hapo chini uende mpaka pale nitakapokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna nyakati Mungu anahitaji sana tufundishwe. Ndio maana Mungu alitumia hiyo njia ili aweze kumrejesha Sauli kurudi katika neno lake. Na ndio maana Mungu hamtumii mtu mnyonge.
Mungu hamtumii mtu aliyekaa tu. Mungu anataka watu ambao ni majasiri. Mungu anataka watu wanaojielewa na kujitambua. Mungu anataka watu ambao wako tayari kwa wakati wowote kufanya chochote kwa ajili yake tu. Kwa hiyo Mungu aliona Sauli huu ujasiri alionao huku upande wa pili, akirudi kwangu atakuwa ni mtu mzuri sana na atafanya mapenzi yangu. Na hili linakuwa fundisho hata kwetu sisi. Tunapomnyooshea mtu kidole, hivi vingine vinatuangalia sisi kwamba wewe una tabia mbaya, lakini wewe je, umetoka asubuhi kumtukana mwenzio, umetoka asubuhi umemfyolea mwenzio, umetoka asubuhi unaanza kujiona wewe sijui ni wa muhimu kuliko mwingine na maneno maneno ya hapa na pale. Mungu hapendi. Kwa hiyo tunapoangalia hivyo, kama Sauli alikuwa ni mtu mbaya ambaye alikuwa ni mkatili, hakuna mtu ambaye alikuwa amjui, historia yake ilijulikana kabisa. Ndio maana hata ile Mungu alipomwambia inuka, wakati anainuka, Biblia inasema alipofungua macho, kwa sababu ilibidi alivyoangushwa chini, macho yake alifunga macho, kwa sababu ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana. Macho yale alipofunga, alipofungua akuona, alikuwa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikuambie habari nzuri sana. Kila ambacho unakifanya cha gizani, ambacho si cha nuru, kile ambacho unakifanya ambacho ni chukizo kwa Mungu, wewe ni kama kipofu, huoni. Unahitaji Mungu akupe maelekezo. Ndio maana akamwambia Sauli, inuka. Biblia inasema ukiendelea kusoma hapo kuna kitu utaona, lazima tufundishane huku tunasoma. Akasema, u nani wewe Bwana? Akasema, ni mimi. Akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu waliosafiri pamoja naye walisikia, nao walisimama kimya, wakaisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofumbua hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni hali wala hanywi. Basi palikuwapo Dameski na mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Yule aliyekuwa jeuri, yule aliyekuwa mbaya, leo Yesu anamtuma Anania, anamwambia nenda, yuko saizi anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna nyakati tunafinywa ili Mungu aweze kujitwalia utukufu. Kumbe hata ugonjwa ulionao ni Mungu anasababisha ili uingie kwenye maombi, ambayo ndio haya tunapokuletea habari hizi leo, kukuinua hapo ulipo, ili usikie kwamba kumbe huu ndio wakati wako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutangazia kwamba na wewe utatoka hapo katika jina la Yesu, kama Sauli alipoweza kutoka kwenye uuaji akarudi akawa mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, naye akamwona mtu jina lake Anania, akaingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyotenda watakatifu wako Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 anasema, hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote waitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule changu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Napenda ili andiko la mstari wa 15 anasema, Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Mstari wa 16, maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono, akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyokutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula, akapata nguvu. Haleluya. Nataka nizungumze sasa kwa ajili yako wewe ambaye leo umefikia hatua ya kujidharau na kuona kama Mungu hawezi na kuona kwamba jaribu ulilonalo uko peke yako. Hauko peke yako. Yesu anaona, Mungu anakuona. Chochote unachopitia Mungu anaona. Lolote unaloliwaza moyoni mwako, liwe zuri liwe baya, Mungu anakuwepo hapo na anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema lazima tujitambue kuwa wewe ni nani? Huyu Sauli alikuwa ni mtu mbaya, kumbe lilikuwa ni chaguo la Mungu. Wakati anamelazwa pale chini, Mungu akaanza kumtengeneza, akajikuta amefungua macho, akawa kipofu, haoni. Na Biblia inasema hata wale waliokuwa pamoja naye walinyamaza kimya, wakaisikia ile sauti ikizungumza, japo hawakuona mtu, ila Sauli aliona ule mwanga uliokuwa ukizungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoanza na mtu anasababisha mambo kutokea makubwa sana kwenye maisha ya mtu. Mungu anaweza akapitia njia nyingi sana ndefu, lakini ili ampate yule mtu anasababisha jambo lolote litokee. Yamkini umelala hapo kitandani, umeambiwa una kansa. Hiyo kansa ni mpango wa Mungu ili Mungu ajitukuze kupitia yeye, kupitia hiyo kansa yako. Unapopokea uponyaji na uzima, unaweza ukawa sababishi la kuwaleta wengi kwa Yesu. Natamani huo ugonjwa uwe kwako kama fundisho kwa wengine, ili wapokee uponyaji na uzima kupitia jina la Yesu Kristo, ambaye leo nitamtamka kupitia hilo tatizo ulilonalo. Nitakapokwenda kuomba pamoja na wewe, uzima utaingia pale kitandani, uponyaji utaingia kwenye biashara yako, uponyaji utaingia kwenye kazi yako, uponyaji utaingia popote ambapo umekwama. Yamkini ni tatizo ni watoto wako, umekuwa ukiteseka, umekuwa ukilia kwa ajili ya watoto. Hivyo Sauli alivyokuwa katika hali ngumu, lakini kumbe Mungu sababishi ni yeye. Hata ugonjwa ulionao hapo ulipo inaweza ikawa tatizo, ni Mungu anahitaji kujitwalia utukufu kupitia wewe. Wakati nitakapokwenda kuomba kwa ajili yako, naamini kabisa ule uzima ukiingia kwenye maisha yako, unahitaji uje kanisani kwa ajili ya kushuhudia na watu wengi waweze kupokea uponyaji kupitia wewe, na wewe ukawe barua njema kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kunipata kwa namba zangu za simu ni 0715 033 033, na pia ukiingia kwenye YouTube andika Pastor Meggy Valentine utanipata, na unaweza ukasubscribe na kushare ili uweze kupata kila tunaporusha vitu vyetu ukazidi kuvipokea, na mafundisho yetu yatakuwa live kabisa, na Mungu atakubariki kama sasa hivi unavyonisikiliza na kunitazama wakati huu niko live nazungumza na wewe ambaye umekata tamaa kabisa, umeona kwamba maisha yako tena hayaendi. Sauli alikuwa ni mtu muuaji, lakini leo tunaposoma habari hizi tunaanza kuona kumbe pamoja na tabia ya mtu, Mungu anaweza kumgeuza mtu kwa dakika moja, na yule mtu akawa ni kichombo kiteule cha Bwana. Tunaona baada ya kuinuka pale chini, Biblia inasema walimshika mkono yule ambaye alikuwa akitembea peke yake. Ghafla wameinuka wakamshika mkono, wakampeleka mpaka kwenye nyumba ambayo Mungu alimwelekeza ya Yuda, wakamweka pale. Walipomweka pale, Biblia inasema Alikuwa hali wala hanywi ndani ya siku 3. Yamkini tatizo ulilonalo ni la muda mrefu sana. Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya kusudi lake, ili ujue ya kwamba Mungu anaweza kutenda mambo ya kushangaza. Mungu amenituma kwako leo kama Anania alivyotumwa. Anania alikuwa nyumbani kwake, alikuwa hana taarifa zozote, lakini alikuwa hana habari za Sauli ya kwamba yuko njiani anakuja kwa ajili ya kuua watu wa Mungu. Na hata Anania alikuwa amejificha akiwa anaomba. Ndio pale Mungu akazungumza naye akamwambia, inuka uende mpaka mahali nitakapokuelekeza kwenye nyumba ya Yuda, kwenye njia ambayo ninakuelekeza, yuko mtu anaomba saizi. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa katili. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, usiumie, usivunjike moyo. Kumbe bado Mungu hata watu makatili anawasikia. Kumbe hata watu wauaji Mungu anawaona. Kumbe hata yule ambaye unamuona kwamba hafai kabisa, kumbe ni mtu wa Mungu kabisa, na Mungu anaweza kumbadilisha maisha yake. Hata mimi nilivyosoma habari hizi, ndugu mtazamaji ambaye unaniangalia, nilijua kabisa kwamba watu waovu ni chukizo kwa Bwana. Mungu hadili na mtu mwovu. Mungu amwangalii wala amuoni. Kumbe hizi habari wakati ninasoma ndipo nikagundua, hala, kumbe hata yule tunavyosema ni mtoto mbaya, kumbe anaweza akawa mzuri tukisimama naye na kubadilisha historia ya maisha yake kwa kumwombea na kumshika mkono, anaweza kubadilika. Inawezekana. Nataka nikuambie hivi, unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu. Yamkini kuna kitu ambacho kimeshindikana kwenye maisha yako kama vile Sauli alivyoshindikana, lakini kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Nataka unipigie simu kwa namba hizi 0715033033. Na kama unahitaji zaidi mafundisho yangu, unaenda YouTube, unaenda unaandika Pastor Meggy Valentine, itakuja pale masomo yangu yote, na usubscribe pale na kushare, utanipata, na kila nitakapokuwa narusha masomo yangu utakuwa unayapata kirahisi kabisa na utakuwa unayaona live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona huyu aliyekuwa katili, Yesu anamwambia Anania, nenda mpaka sehemu nitakayokuelekeza. Yule mtu mbaya. Anania akasema, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu ya kwamba ni muuaji, hata hapo alipo ana vyeti kwa ajili ya kutuua, na mimi unataka niende aniue? Ndipo pale mstari wa 15 unaona Mungu anamwambia Anania, anamwambia yule ni chombo kiteule changu, usikiite kwamba ni muuaji. Yaani tangu alipokutana na Yesu alibadilishwa. Ndio maana Mungu akamuonya kabisa Anania, usije ukasema kwamba ni mtoto mbaya tena, yule ni chombo kiteule changu, nataka alipeleke jina langu vile ninavyotaka, nataka kahubiri Injili, nataka kaibadilishe mataifa wanijue, nataka kabadilishe wale waliokuwa wauaji wenzie wakanirudie mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonaje kwamba huyu Sauli alikuwa na wafuasi wengi? Sasa wale wafuasi waliofuatana naye wakiyaona haya ambayo yametokea, si lazima na wao watabadilika, kwa sababu yule aliyekuwa mtu mbaya wanayemjua kabisa, anakata ngwara watu, anachukua pesa, anaua kuku za watu mtaani, anaenda anapika. Huyo mtu leo amebadilika, lazima watu wamfuate Mungu na wajue hakika kumbe Mungu anabadilisha. Ndivyo nilivyokuja nyumbani mwako leo kwa ajili ya kutangaza habari njema za wokovu, kwamba Yesu anaokoa, haijalishi tabia ulionayo. Ni kweli kuna watu leo wanasema, mimi Bwana nahisi kabisa hii tabia yangu nilizaliwa nayo. Kuna watu wanasema mimi nahisi umalaya kama nimezaliwa nao. Nimeona hata kwenye hii michezo ya kikawaida tunaoangalia kwenye television, nimeona inaharibu sana watu kwa sababu ya zile vitu ambavyo wanavitengeneza na kuvirusha. Zile ni tabia halisi zinaingia ndani ya watu. Mtoto mdogo anasema mi nahisi nimezaliwa nikiwa malaya, kwa hiyo nashindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu ndivyo nilivyo, siwezi kutulia. Unaweza kutulia. Yesu akiingia maishani mwa mtu anabadilisha Kila kilicho kibaya anakigeuza kinakuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anania akasema huyu mtu ni mtu mbaya, nimesikia habari zake. Mungu akamnyamazisha kimya, akasema usiseme kwamba ni mtu mbaya, huyu ni chombo kiteule changu, ninataka abebe kusudi langu kwa ajili ya kupeleka injili kwa watu, ili watu wajue ya kwamba mimi ni Mungu ninayeweza. Anania akainuka, akasikia sauti ya Mungu, akaelekea mpaka kwenye mji wa Yuda. Alipofika pale, alipoingia tu mle ndani, kitu alichofanya ni kuzungumza habari za Yesu, akuzungumza mabaya ya Sauli. Kwa hiyo nimekuja kubadilisha matamshi yako ambayo umejitamkia we mwenyewe yakawa tego kwenye maisha yako. Leo umekuwa na tabia ulizonazo kwa sababu we mwenyewe ulijitengenezea hayo mazingira. Lakini ashukuriwe Mungu, leo kila tamko ambalo lilitamkia tamko baya na leo umelirithi kwenye maisha yako. Umetamkia watoto wako vitu vibaya na leo watoto wako wanatembea kupitia hizo tabia. Kila ambacho umekitamka kimekuwa kwao. Leo tunakigeuza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunatamani kila mmoja atoke hapo alipo katika jina la Yesu. Leo ndugu zetu wanapitia katika hali ngumu kwa sababu ya yale ambayo tumerithi kwa wazazi wetu. Yamkini tulikuta wanaenda kwa waganga wa kienyeji, leo na sisi tunaenda kutibiwa kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ndivyo tulivyoona wazazi wetu wakifanya. Leo ninabadilisha hiyo katika jina la Yesu. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Kila ambacho umepitia kigumu kwenye maisha yako, leo natamka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo kikabadilike katika jina la Yesu. Naomba unipigie simu zangu, namba ni hizi: 0715 033 033. Nenda YouTube utanipata, andika Pastor Magdalena au Pastor Meggy utanipata pale. Subscribe na comment pale kwa ajili ya kupata vipindi vyangu mbalimbali kila nitakaporusha, ili uweze kuvipata. Bwana Yesu asifiwe, na utabarikiwa na hivi vipindi. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia hali ngumu, umelala kitandani, ndugu ameanza kukuchoka, kila ambaye alishakuja kukuona haji tena kwa sababu umekuwa kama mzigo. Leo huo mzigo tunauondoa kwako katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu amefika nyumbani mwako katika jina la Yesu, na kutangazia uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Wacha niombe na wewe ambaye unateseka, umekata tamaa, lakini nataka tuone kitu kimoja kabla sijaomba na wewe. Kuna jamaa mmoja ambaye sijasoma habari zake, natamani usikie habari zake ili na wewe utambue ya kwamba chochote ambacho unapitia kibaya, Yesu yupo, anaweza kukiondoa. Yoyote aliyekunyoshea vidole na kusema kwamba wewe ni chukizo, lakini kumbe Mungu, wewe ni chaguo la Bwana na Mungu anakupenda sana. Na pamoja na tatizo ulilonalo, unaumwa, umekata tamaa, huoni njia, huna tumaini, leo tumaini limefika kwako. Lazima upokee uzima na utoke katika jina la Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa sababu leo wokovu umefika nyumbani mwako, na kipindi changu kinaitwa Huu ni Wakati Wako. Unaweza kupiga simu namba 0715 033 033, na unaweza ukaenda YouTube ukaandika Pastor Meggy Valentine na utanipata pale. Subscribe na share pale ili kwa ajili ya kuendelea kupata masomo yangu yanayoendelea, na utazidi kubarikiwa pamoja na mimi katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja ambaye yuko hapa, nataka tusome habari zake kwenye kile kitabu cha Luka 19. Nataka tuone kitu hapo cha huyu mtu ambaye watu wote nao walimjua kama mtoza ushuru. Walijua ya kwamba huyu mtu ni mtu mbaya sana, alikuwa anatoza zaidi ya vipato ambavyo alitakiwa kuchukua. Hawa watu walisababisha watu kuchukia sana habari zao, lakini leo tunamuona huyu mtu kutoka kwenye hali ambayo alikuwa nayo ya kudharaulika na kuonekana ni mtu mbaya ambaye alinyooshewa vidole na kila mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Akabadilika baada ya yeye mwenyewe kutamani kumuona Yesu ni mtu wa jinsi gani huyu ambaye nimesikia habari zake na nimeona umati wa watu wengi wakikimbilia kuona na kumsikiliza kwamba nini anazungumza mtu huyu, na mimi natamani nimuone huyu mtu ni wa namna gani. Yamkini hapo ulipo unatamani umuone huyu Yesu ambaye tunamshuhudia habari zake. Ni kweli kabisa, unaweza ukashangaa kwa nini hao wanataka sana kumzungumza sana huyu Yesu. Tunamzungumza kwa sababu tumemuona maishani mwetu, tumeona akibadilisha historia ya maisha yetu, tumeona akitutendea maisha yetu mema, tumeona maisha yetu yakigeuzwa na yeye, tumeona watoto wetu wakibarikiwa, tumeona vitu vingi ambavyo vilikuwa havifai sasa vinafaa. Tumeona wagonjwa wakiponywa kupitia jina hili la Yesu. Jina tu limeweza kuponya. Kwa nini tusimwamini huyu Yesu ambaye anaweza kutenda miujiza? Na wewe ambaye uko nyumbani umekata tamaa, leo utainuka katika jina la Yesu na utaamini kabisa pamoja na mimi ya kwamba huyu ndio mtu anayetakiwa kufuatwa kwenye maisha ya leo. Tunaposoma habari hizi tunajifunza, tunajua kabisa kumbe yuko mtu ambaye anaweza kubadilisha historia ya mtu ambaye alikuwa akitoa na kututoza pesa zetu zaidi, lakini leo anageuka na kusema, Bwana, hata niliyemnyang'anya nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikusomee kidogo alafu nirudi hapo ili tuendelee kujua uweza wa Mungu unavyotenda kazi kwenye maisha yetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa alikuja kupita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walimnung'unikia wote wakisema, ameingia kukaa na watu wenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo, sio kesho, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu hili neno leo limekuja kwa faida kwa ajili yako, kukutoa kwenye hayo malalamishi ambayo ulikuwa unahangaika nayo. Huyu Zakayo alitafuta, alitamani kumuona huyu Yesu ambaye watu wanamhubiri habari njema, huyu Yesu ambaye wanasema ni mtenda miujiza na anaponya. Mbona mimi leo nimelala kitandani sina msaada wowote? Mbona leo nateseka na safa kutafuta pesa lakini sizipati? Na kuambia hivi, ukimkubali Yesu kuingia kwenye maisha yako, atabadilisha maisha yako kama alivyobadilisha ya Zakayo. Zakayo alitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila atafutaye ataona, kila abishaye nitamfungulia. Yeyote ambaye anamtafuta Yesu, Yesu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akatafuta kumuona Yesu kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo. Akatafuta jinsi gani naweza kuwatenga wa watu wote. Akagundua nikipanda huu mkuyu nitamuona Yesu. Akatangulia mbele. Baada ya kujua njia iliyo sahihi ya kumpata Yesu ni hii, yeye akawahi kabla ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia mbele za Bwana, yamkini watu ni wengi wana uhitaji wa kuponywa, lakini anayeponywa ni yule aliye na utayari wa kupokea uponyaji. Yule anaenda kuombewa mara nyingi ataombewa, lakini inachukua muda, lakini aliye na utayari wa kupokea uponyaji, huyo ndo anapokea saa hiyo hiyo. Natamani mtu huyo uwe ni wewe leo ambaye uponyaji upite kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa wa kwanza akakimbia. Tunaposema Ni wapi mahali ambapo Yesu anapatikana kuponya watu? Ni pale ambapo utashuka na kunyenyekea kwake. Yeye atakuja na atasimama na atakuita hata jina lako. Yesu alipofika pale, akaangalia pale juu ya mti, akamwambia Zakayo, shuka upesi. Hakuambiwa jina la Zakayo, hakuambiwa kwamba yuko juu ya mti, lakini alijua kwamba kuna mtu ananitamani na mimi nitaingia kwake. Natamani uzima upite kwako katika jina la Yesu. Upointiwe na Yesu kama Zakayo alipopointiwa, akaambiwa shuka, leo wokovu umefika nyumbani kwako. Kama ambavyo nakuambia leo wokovu umefika nyumbani kwako. Akashuka haraka, akakimbia, akamkaribisha nyumbani mwake. Jambo la kwanza ambalo Bwana anatamani kwenye maisha yako, aingie kwenye mji wako, aanze kutengeneza maisha yako upya kuanzia pale ambapo umestaki kwenye maisha yako. Yesu anatamani kuanzia hapo. Zakayo alipomkaribisha Yesu, akaanza kuzungumza, akasema, Bwana, hata yule ambaye nilimchukulia mara mbili nitamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho umepita kwenye maisha yako, Yesu akiingia nyumbani mwako hakuna kitakachosalia. Iwe ni roho ya umaskini, katika jina la Yesu leo iondoke kwa damu ya Yesu. Iwe ni roho ya kukataliwa, ninatangaza iondoke kwako katika jina la Yesu. Iwe ni roho ya madeni ambayo inatesa maisha yako na familia yako yote, mmekuwa hamwezi kufanya chochote mpaka mkope. Leo ninaiondoa hiyo roho ya kukopa na madeni katika jina la Yesu. Leo wako wamama ambao wamepitia hali ngumu kwa sababu ya mikopo. Amekopa huku, amekopa huku, analipa huku, anaenda kuchukua huku, anarudisha huku. Sasa ile inakuwa inakuzoesha, alafu unashindwa kulipa. Natamani Mungu leo afike nyumbani mwako na iondoe hiyo roho katika jina la Yesu. Natamani Mungu afungue malango yako yawe wazi. Hakuna adui atakayefunga hayo malango katika jina la Yesu. Ndio naenda kuomba hivyo. Wewe simama hapo, maanisha mbele za Bwana. Chochote ambacho umepitia kimekwama kwenye maisha yako, tamani kumuona Yesu aingie kwenye maisha yako ili abadilishe hicho ambacho kinaumiza maisha yako. Wewe ambaye umelala kitandani, unaumwa, watoto wako huoni tumaini lolote, nataka niombe pamoja na wewe. Nitakapozungumza maneno haya, rudia nyuma yangu. Kuna vitu ambavyo haviwezi kuondoka, lazima ukubali kumuingiza Yesu kwenye maisha yako, kumkiri kwa kinywa chako, kumkubali kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukikubali kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, Mwokozi akiingia ataokoa kila ambacho kinatesa maisha yako. Leo watu wengi wamekalishwa. Leo watu wengi hawaoni fursa. Leo watu wengi wamekuwa kama Sauli ambaye alifungwa macho yake haoni, akawa kipofu, lakini Yesu akaingia akamtuma mtu. Yesu akushuka, alimtuma nabii ambaye ni mimi. Leo nazungumza na maisha yako. Hapo ulipo kunao uwezekano wa wewe kutoka kwenye hilo tatizo. Inawezekana. Zungumza mwenyewe peke yako, sema inawezekana kutoka kwenye hili tatizo nililonalo. Wacha nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninasimama kama mtumishi wa Mungu ambaye umenipaka mafuta kwa ajili ya kumtoa dada huyu, kaka huyu, kijana huyu, mzee huyu anayeteseka katika magonjwa mbalimbali anayopitia, iwe kiafya, iwe kielimu, iwe kimwili, iwe kiroho, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya mifupa, spinal cord, kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza ukombozi na kutoa kwenye hilo tatizo. Damu ya Yesu ipite kuanzia utosi hadi wayo wa miguu na kutangazia ukombozi katika jina la Yesu. Natangaza uzima kwenye huo moyo uliopanuka, kwenye huo moyo mkubwa, natangaza uzima katika jina la Yesu. Wewe mtoto ambaye umeenda India zaidi ya mara mbili, ambaye moyo wako ulikuwa mkubwa, Moyo wako ulikuwa mdogo, moyo wako ulitanuka, moyo wako una tundu. Katika jina la Yesu, kila mapepo yaliyosimama kwenye huo moyo, ninaondoa hiyo jeraha, ninafuta hiyo mishono, ninaondoa hizo alama, ninaondoa katika jina la Yesu kile ambacho kiliingia ndani yako ambacho kikawa maumivu na mateso, katika jina la Yesu. Taarifa zozote za daktari ya kwamba una HIV, kwa damu ya Yesu natangaza uzima, natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Nafuta hizo taarifa za daktari ya kwamba wewe una ugonjwa, wewe una HIV. Nafuta hizo nyaraka ulizoandikiwa, hizo taarifa ulizozipokea zikaingia kwenye akili, zikaingia kwenye ufahamu, zinaleta mateso na majeraha. Leo unalia tu, katika jina la Yesu ninatangaza hayo machozi yakafutike kabisa katika jina la Yesu. Ninakuinua hapo ulipo, inuka kwa imani hapo ulipo, tembea kwa imani, mwamini Mungu. Wewe unaoshika fimbo, ambaye ulipata ajali ya pikipiki, kwenye huo mguu umefungwa muogo, simama, tembea kwa jina la Yesu. Nguvu ipite kwenye huo mguu, nguvu ipite, itembee, iumbe hiyo mifupa katika jina la Yesu. Ninaumba huo mfupa katika jina la Yesu. Wewe uliowekwa vyuma, haijalishi ni vyuma vimewekwa na madaktari, vimewekwa na watu, lakini Mungu akiingia huwa anabadilisha hivyo vyuma katika jina la Yesu. Tembea kwa imani, inawezekana. Wewe ambaye umesema ya kwamba ugonjwa huu si wa kupona, sasa nakutangazia hiyo sukari kwa jina la Yesu. Mwachie huyo kaka, mwachie huyo dada, achia katika jina la Yesu. Hizo data anazotumia tunazifuta kuanzia sasa katika jina la Yesu. Anza kula maharage wewe mwenye vidonda vya tumbo, kunywa Coca-Cola. Wewe ambaye umekata tamaa, inuka, tembea. Wewe ambaye una HIV, nenda kapime kwa imani na kutangazia mimi kama nabii, nenda kapime, uponyaji umepita kwako. Kama Sauli alikuwa anaenda kuua, akakutana na Yesu akambadilisha, akabadilisha historia. Alikuwa anaenda kuua, akaanza sasa kuhubiri Injili. Wewe ni nani ambao una kaugonjwa? Katika jina la Yesu pokea hilo neno likae lako na likakuinue tena kukutoa hapo. Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru, ambaye alikuwa hajali chochote, hajui mambo ya Mungu, yeye anajali pesa, amejitengenezea ufalme kwenye maisha yake, lakini alipokutana na Yesu, kwa sababu alimtamani Mungu, akiingia maishani mwa mtu huwa anabadilisha kila ambacho umekizoea kinakuja kipya. Kama ulizoea utani, utashangaa unarudi kuwa mtani kwa Yesu, unaanza kubadilika taratibu taratibu, maisha yako yanageuzwa. Ndio maana huyu Sauli alipelekwa kutengenezwa, kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambaye umepokea uponyaji na uzima, nikukaribishe kanisani kwa ajili ya kuendelea kutunza huo muujiza na kuzidi kujifunza zaidi neno la Mungu. Unaweza kunipigia simu kwa namba zangu 0715 033 033, na unaweza ukaingia YouTube ukaandika Pastor Meggy Valentine na ukanipata mahali pale, subscribe na comment mahali pale, share, ili uweze kuzidi kupata masomo yangu kila wakati na kila siku ambazo ninakuja kwa ajili ya kuzungumza na maisha yako, na naamini kabisa waambie watu wawili watatu ya kwamba uponyaji ni lazima na uponyaji upo na Yesu anaponya kabisa. Haijalishi shida, haijalishi adha, haijalishi chochote ambacho kimekutetemesha kwenye maisha yako. Yamkini ni njia ya Mungu kukupa stamina ya kile ambacho anataka ukifanye kwenye maisha yako. Sasa angalia huyu Sauli anapohubiri Injili atahubiri tena kilegelege. Kama aliweza kumkamata mtu, kumpiga ngwara, kumuua, akirudi kwa Yesu si ana uwezo wa kumconvince mtu, kumuingiza mtu kwa Yesu, na Yesu akazidi kuhubiriwa. Natamani maisha yako yawe kama ya huyu mtumishi wa Mungu ili uweze kubadilishwa na kuwa mtu mpya tena. Wacha uingie kwenye sala ya toba kwa wewe ambao unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baba Mungu, sema, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi, taja jina lako, nimekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Kuanzia leo naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na kuanzia sasa jina langu likaandikwe kwenye kitabu cha uzima, uzima wa milele, katika jina la Yesu, kuanzia sasa na hata milele. Umeokoka, umekuwa kiumbe kipya, na nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye amekupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Naomba Bwana ukamtunze, ukamlinde, ukamsimamie, ukamshauri. Roho Mtakatifu ingia kwenye maisha yake, ukazidi kufanyika Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu, ukaweze kumshindia dhambi na vishawishi mbalimbali. Weka neno lako likae kwa wingi ndani yake, akakupende na kiu yako ikaongezeke katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kuamini, amen.